Kwa majina naitwa Tima Abdulhamid kutoka Mkokoni Kiunga Ward. Tunaomba serikali itusaidie, hasa sisi youth tumejitolea kwa ukulima, lakini tunaona mambo yetu ya ukulima yanaenda yakififia. Sisi tunategemea mvua ya kusi ya mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio mvua yetu. Ikifika hapo hakuna. Maanake watermelon sehemu zingine watu walima mara mbili tatu, sisi twalima mara moja tu. Kama pia serikali itatusaidia atufanye na sisi damu za kuweza kuendesha ukulima itakuwa ni vyema. Kutoka shambani tu mpaka kufika Mkokoni town, hiyo kwanza kuna mahamali wenye kupaki kwenye gari, na gari yenyewe ataka pesa, na botini nao pia kupakia mahamali wataka tena pesa, na boti yataka pesa. Na takriban sisi hapa tumekosi karibu 40,000 kumpa yeye mwenye boti, na tena ametufanyia tafifu kwa vile amekuja na abiria. Na meloni zetu pia zimeumia kwa sababu hatuwezi kukodisha boti peke yake mpaka tuna abiria, na abiria botini wamekula, wengine wamekanyaga kanyaga, meloni nyingi zimeumia. Hata hatukuweza kupeleka Mokowe kwa sababu meloni nyingi zimelala kwa sababu kukaliwa na abiria. Na county pia nao wanatuchaji kule, wanachajiwa. Tukifika Lamu hapa tunachajiwa. Sasa sisi tutaomba tupate na sisi soko la permanent ambapo tukilima tunajua direct tunaenda kupeleka mahali fulani meloni zetu. Sio kwa tunahangaika hangaika hapa, hiyo ni stress. Kwani ukulima kupa stress, wanyama pori na kupa stress, atushavuna Mwenyezi Mungu amekubarikia pia ni stress. Kwa hivyo sisi tutaomba serikali kuu, serikali za kaunti zote zitusaidie kupata market. Hizi watermelon zatoka Mkokoni mpaka Lamu ni kilomita ndefu. Sasa sisi tuna maombi kwa serikali watufungulie na sisi barabara ya juu, kwa sababu kutoka Mkokoni mpaka huku ni mbali, lakini kama tungekuwa tuna barabara mzuri na yenye usalama, tungekuwa biashara zetu tusingekuja kusumbuka hapa. Ingekuwa matajiri watoka Dar es Mombasa waja paka mashamba ya Mkokoni na tunasaidika.
Safari hii ni mavuno yamekuwa mazuri, lakini shida kubwa wakulima wanapata shida kwa kuuza mavuno yao, sababu bei hakuna, kisha na mtu wa kununua pia hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ikiwakilishwa na His Excellency Issa Abdalla Timamy, tunamuomba kwa sababu tunajua juhudi yake mambo ya wakulima, tunamuomba tutafutilie soko ya wakulima ya hii matunda yetu. Usafiri ni very expensive. Sasa mkulima akileta mazao yake hapa Lamu, pesa zote anampatia mwenye boti, mkulima hapati kitu chochote. Kwa hivyo kitu sisi tunaomba serikali itusaidie, at least hawa wakulima wapate manufaa katika huu uuzaji wao wa haya matikiti.